Number 3, the name of Jesus. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ngome yangu, jina la Yesu, ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, sina. Nitamkapo jina hilo,
Wafilipi 2:9. Kwa kanisa usipokuwa na impact ya heri usiende kanisani. Hata haleluya shobola hata rosi. Bali jina la Yesu jifa hatawe. Bali kila kitu hauwezi. Kweli nyinyi mtaenda mbinguni? Lilian, ndala usitrerero muno olamwetsa khotsa pole pole. Yana nakaonja tu pole pole. Kari. Yani witsire mukanisa lakini bado haujaamini, acha nibebe kitu yangu. Hiyo ndio msaada wangu.
Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana na kumpa jina lililo kuu kuliko kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa hivyo Mungu alimtukuza juu sana, akampa jina.
Jina la Yesu. Praise the living God.
Amen. Kwa jina la Yesu ninashinda hali ya magonjwa.
Praise the living God.
Amen. Kama silaha ya neno la Mungu. Hiyo ni silaha ya kutumika kama ushahidi kwa maombi. Wakati magonjwa yanakukumba, unarudi kwa neno la Mungu. Kitabu cha Kutoka mlango wa 15:26, Biblia inasema ya kwamba na imeandikwa.
Unaambia magonjwa, imeandikwa, iwapo nitasikia sauti na neno la Mungu kwa makini, hakuna lolote gonjwa atakalolileta juu yangu, alivyowafanya Wamisri. Manake yeye ndiye Bwana aniponyaye. Nani ambaye nena la neno la Mungu hivyo? Neno la Mungu ni silaha kubwa ambayo ni ushahidi. Dada, imagine wewe umekuja hapa, mimi nimekuagiza ya kwamba nikuletea orishina, ati nitakuletea Biblia Ijumaa, si ndio? Nao wewe umekuwa na simu ukarekodi wakati nilikuwa naongea nikikuagiza. Then Ijumaa unakuja kwangu unaniambia Biblia, na mimi nakuambia sikukuagiza, sikuwa na wewe, na wewe unatoa ushahidi. Utakuwa umenifunga ama hujanifunga? Si umenifunga? Nani amaifunga Mungu kwa maombi? Hata wanafunzi, mimi ningekuwa mwanafunzi ningekuwa kichwa sana.